Mimi kwa majina naitwa Glory Juma, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio.
Naam.
Yes.
Niko mahali hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu aliyoweza kunitendea.
Hebu anasema anaitwa Glory Juma. Mwanzoni ulikuwa unaitwa nani kabla hujaitwa Glory?
ZANURA Juma.
Alikuwa anaitwa ZANURA Juma. Sasa hivi
Utukufu.
anaitwa Glory.
Yeah.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Nashukuru Mungu, wiki hii nilikuwa na vita. Adui alitaka kuniovertake, lakini namshukuru Mungu nimeweza kumovertake mimi.
Amen. Amen.
Yaani siku ya Jumatano kutoka ile wiki Jumapili nilikuwa siko sawa kabisa, japo nilikuja hapa kanisani.
Ndio.
Lakini ikafika siku ya Jumatano, yani hali ikabadilika.
Mm.
Yaani mchana unaweza kaona natembea ni mzima, lakini usiku Mungu ndo anajua.
Mtumishi Alani, kuna viti hapa mbele, naomba uje hapa. Naomba uje hapa.
Yes.
Aha.
Namshukuru Mungu, siku ya Jumatano nilipitia hali moja ngumu sana.
Naam.
Yaani nilijikuta nimekaa tu kwenye kiti, nikajikuta sina yani pumzi nakata, mikono, yani kila, yani viungo havifanyi kazi. Baada ya hapo sikujua kinachoendelea.
Yeah.
Nimekuja kuamka nakuta tu baba anaongea kwenye simu. Nashukuru Mungu niliweza kufunguliwa.
Naam.
Maana ni yale ambayo nilipitia, yani sijui kibinadamu tungechukuliaje saa hii.
Unaweza ukakumbuka ni usiku wa saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 7, kama sikosei.
Jamani, saa 7 upige simu, sawa eh?
Yes.
Sije ukasema baba amelala. Baba halali. Sawa sawa, baba halali. Nimemuuliza ili ujue kwamba saa 7 simu yako inapokelewa. Saa 8 simu yako inapokelewa.
Yeah.
Saa 10 simu yako inafanyaje?
Inapokelewa.
Saa yoyote ukiwa una shida ya kiroho, piga simu.
Yeah. Piga.
Onyo, usinipigie simu saa 7, baba nakusalimia. Nafuta na namba yako.
Kabisa kabisa.
Aha, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini namshukuru Mungu tulivyokuja kwenye ibada asubuhi palipokucha, jioni tulivyokuja kwenye ibada, Mungu aliweza kunionekania kikweli. Niliweza kuja hapa, niliweza kufunguliwa, maana nilitapishwa vitu ajabu.
Naam.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri, na nilikuwa na hali ya nikiongea tu kidogo, yani hapa nikiongea tu kidogo hivi moyo unaenda haraka haraka.
Ulikuwa unalipuka lipuka.
Lakini nashukuru Mungu ile hali imeisha, mimi ni mzima kabisa wa afya.
Naam.
Lakini kwingine namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu.
Amina.
Sikuweza kufikiria kingine, niliweza kusimama katika mstari mmoja tu ambao uliweza kunipa ujasiri kwenye Isaya
Aha, aha. Naam. Isaya 41:11.
41:11. Mungu anasema, tazama wote walioona hasira juu yako
Ndio. Ndio.
watatahayarika na kufadhaika.
Rika, aha.
Watu washindanao na wewe watakuwa si kitu na kuangamia.
Na kuangamia.
Mtu wa Mungu aliona hasira juu yako, pindi utakapokanyaga kwenye hii madhabahu hataweza
Yes.
Yes.
Hallelujah. Jamani, huyu ni yule aliyeitwa ZANURA ndiye anayetupa neno.
Mm. Ay, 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 ay.
Amina. Haleluya, haleluya.
Amina, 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 amina.
Yesu yuko mahali hapa.
Amen.
Yesu anaokoa.
Amen.
Yesu anarudisha watu wake ili wakapate kumtumikia.
Amen. Amen, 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 amen.
Sema amina. Hata leo nataka nikwambie.
kupitiapo changamoto.
Aha.
Usikate tamaa, mwite Mungu wa madhabahu atakusaidia.
Amen. Godi pa, godi pa, godi pa, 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 pa.
Amen.
Yes.
Amen. Amen.
Anasema katika changamoto yako wewe muite Mungu, maana Mungu anasikia.
Amen.
Haleluya. Halii kwa sababu ana huzuni, analia kwa sababu ana furaha, maana maadui zake wamedondoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Umemaliza?
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Amen.
Nataka nielezee kidogo kwa habari kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jamani, huyu ndio mume wake na Glory.
Glory.
Kwa hiyo anashuhudia kile kilichomtokea Glory
Ndio.
Amina.
wakati ule wa usiku.
Yes.
Amina.
Aha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pale aliposema kwamba alijikuta tu ameishiwa nguvu, Akajikuta tu amekaa pale, yani ni kiasi kwamba alishalegea kabisa, akawa anatoka hadi na mapovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani kwa hali iliyomkuta kikawaida, yani kihali ya kibinadamu ungeanza tu kuhangaika, ungeanza kupiga simu, uanze kutafuta usafiri umpeleke hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ametupa madhabahu ambaye iko hai, kila wakati unapomuita Mungu anaitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nilipompigia simu baba, kitendo cha kuanza kuongea kwenye ile simu baba, na akaanza kupata uhai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani alishaishia kwenye hali mbaya kabisa, amelegea, yani hajiwezi chochote, lakini baada ya maombi ya baba akawa ameendelea vizuri mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mahali hapa tunaye Mungu, na sio tunaye Mungu tu, tunaishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wewe tu kujua namna ya kututumilia mbele za Mungu.
Amen.